Sasa basi nitamke rasmi kuwa uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba nimeuzindua rasmi.
Mkuu wa Wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari amezindua rasmi kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika viwanja vya Majengo, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Dr. Hamadi, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masud, amesema kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia yenye lengo la kukuza upatikanaji haki kwa jamii itasaidia kutatua changamoto za kisheria kwa wananchi wenye kuhitaji msaada huo.
Ndugu wananchi, kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inalenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji wa haki katika kupitia huduma hizi za msaada wa kisheria nchini na kuimarisha upatikanaji wa haki kwa watu wasiojiweza na hususan wakina mama, watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu. Vile vile itachangia kuimarisha amani na utulivu wetu tulionao, lakini kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na kuleta ule mshikamano wa kitaifa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya amewataka wananchi kutumia fursa hiyo kwa lengo la kupata utatuzi wa migogoro mbalimbali inayowakabili.
Niendelee kuambia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, hususan wale waliopo kwenye wilaya yetu hii ya Micheweni, tuitumieni fursa hii. Mimi mkuu wa wilaya hii natambua kwamba kuna migogoro mingi ambayo inatukabili katika jamii zetu, ikiwemo migogoro ya ndoa, migogoro ya ardhi, mvutano wa kimalezi na mambo mengine yanayoendana na hayo. Niwaombe wenzangu, tuitumieni fursa hii kwa lengo la kuja kupatiwa elimu, lakini pia kwa lengo la kuja kuonyeshwa njia katika kupata haki zenu.
Mapema akitoa maelezo kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kuhusu kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, afisa mdhamini Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora ndugu Halima Khamis amesema utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia itaimarisha mashirikiano baina ya taasisi na kuwataka watoa huduma ya msaada wa kisheria kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Ni matarajio yetu kuwa uwepo wa kampeni hii katika mkoa wa Kaskazini Pemba utahamasisha ushirikiano baina ya taasisi za serikali na zisizo za kiserikali na kuimarisha uratibu wa wahusika katika kuongeza kasi ya upatikanaji wa haki kwa wakati. Ndugu wananchi, matarajio ya wizara katika kusimamia upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi wote nchini ni mkubwa sana. Hivyo tunapaswa kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo kwa kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini kwa kuzingatia ubora wa utoaji huduma za msaada wa kisheria.
Kufuatia uzinduzi wa kampeni hii, wananchi wana maoni gani juu ya utekelezaji wake?
Uzinduzi uliofanyika leo, yani tumefurahi sana kwa hili tukio la leo, na tunataka msaada. Sisi ni wanawake, kwa hiyo tunaiomba sheria tusaidie, malalamiko yetu tusikilizwe. Tuna malalamiko mingi sana sisi wanawake, tunanyanyaswa, mtu sehemu yao makazi yao anapokaa, yani anafanywa kama sipao, shenifahamu mfupi, inatuuma sana, yani tunaumia kabisa, yani nina machungu.
Kuna uzinduzi wa ili swala na kwa sisi tupate usaidizi kwenye hawa wasomaji. Kwa hivyo nane itakuwa ni bora tufike, sie tupeleke hizi changamoto zetu watutatulie, kwani changamoto hizi kwa kweli sio za kupita. Hizi ni changamoto ambapo ni za kuendelea.
Kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ni kampeni ya miaka 3 ambayo itawafikia na kuwanufaisha wananchi wote wa Zanzibar. Kampeni hii yenye kauli mbiu ya msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo tayari imeshazinduliwa kisiwani Unguja na imezinduliwa rasmi Hapa kisiwani Pemba chini ya uratibu wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA na shirika la UN Women. Uzinduzi huo umepambwa kwa vionjo mbalimbali ikiwemo matembezi, utenzi na ngoma za asili. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Majengo, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, Safia Mohamed Rashid, UBTV.